Naona leo umeamua tuje tupige stori mbili tatu hapa.
Mm.
Ila vipi jirani yangu hapa mazingira ya hapa nyumbani? Maana naona mpo kimya, huwa mnakaa sana ndani hapa.
Hamna, mambo kawaida tu.
Hivi hivi hapa vipi masuala ya nani, maji, umeme?
Mm.
Maana naona toka nimehamia na mwezi sasa sijaona masuala ya bili wala nini. Huwa mnakaa muda gani mpaka mnakuja kulipia tena bili hapa?
Kawaida tu. Lakini jirani, unajua mwenzako mimi napenda kula ice cream.
Yaani wewe mtu wa mambo ya ice cream, ice cream hizi.
Oh, wewe upendi?
Sawa. Hamna, unajua kila mtu ana mfumo wake wa maisha. Kuna mtu mwingine mtu wa masuala hayo ya vitu vitu kama vidogo vidogo vya ice cream nini, mara moja moja mtu ukiwa na muda unapata, ila
Jirani, mimi napenda kama hivi yani natoka na wewe hivi, eh? Tunaenda sehemu, tunatulia, tunakula upepo wa baharini. Upendi? Bichi bichi hivi tunaogelea wote. Hmm?
yaani utoke na mimi
Eh.
inawezekana siku ikitokea siku tukipanga tunaweza tukatoka, ila lakini hapa vipi hapa? Maana hata mama mwenye nyumba hii nyumba sijai kumuona mama mwenye nyumba hivi eh.
Jirani, kwani vipi? Mbona unarusha? Unielewi nachokiongea hapa. Hmm? Wewe upendi kutoka kama usiku hivi? Hmm?
Hamna, so sipendi kutoka, ila
Au unapenda kukaa tu ndani kwa peke yako?
hamna, unajua mimi
Eti jirani vipi?
hamna, unajua mtu ukiwa sehemu mgeni lazima kidogo wewe mwenyewe unakopo unasikilizia wenyeji wanataka nini. Kwa hiyo madam nimekutana na nyie jirani zangu, najua mengi tu mtanifundisha. Basi sawa, ngoja mimi nikuache hapa jirani, niingie kwanza ndani hapa, kwa wasaa tutaonana.
Haya poa, mimi nipo.
Ah, haina shida.
Haya.
Ah, sawa.
Jirani, jirani, samahani, nilikuwa nataka chumvi.
Kuna shida ya chumvi?
Mm.
Sasa chumvi, kwani huku hivi kwamba hamna wapangaji wengine?
Ah, jirani, mimi nimekuona wewe hapa.
Sasa mimi mwenyewe hapa kwanza ndo narudi, alafu ndani mimi msidhani kama na chumvi huku.
Jirani, au ndio unataka kuninyima?
Hapana, so, unajua mimi mwenyewe sio mtu wa kupika pika sana. Huwa ni mara moja moja ndo waga napika, lakini mara nyingi waga nikipika sana labda ni viazi tu kidogo, ila kusema kupika pika mboga hizi labda kupata chumvi, hapana.
Ah, jirani, mimi nimekusubiria muda wote wewe uje ndio nikuazime chumvi.
Kwani huko ndani huko hamna hata majirani wengine kwamba watakupa chumvi?
Wapo, lakini mimi nilikuwa nakusubiria wewe hapo. Siwezi kuomba wengine, mimi nimekuzoea wewe uje jirani. Eh, nimekuzoea wewe, ndio maana nimekuja nginja nginja hapa nilivyokuona wewe, nimekuja kukuomba wewe.
Labda ungejaribu hata kuangalia kwa nyuma huku kama kuna wapangaji wengine ambao unaweza ukaona anaweza akakusaidia kwa kidogo umejiokoa.
Da, sasa nitafanyaje? Ngoja nikaombe tu huko kwengine. Haya jirani, mimi naondoka.
Ah, sawa.
Haya, bye.
Chumvi tena mtu atoke huko aje kuomba chumvi kwangu. Tena mimi nimetoka niende naingia tu ndakuja kuomba chumvi. Nimetoka jamani, masuala kusaidiana.
Ndio jirani.
Wa kike bwana. Mwanangu lazima simu yako mara moja nipige mwanangu.
We sijakula wiki nzima kununua hiyo simu balia.
Aenda kuipasua.
Lete kwa simu yangu. Wala kuidondosha simu yangu unajua ni wiki nzima amesikia nani kwa ajili ya kununua hii simu balia.
Da, huyu jamaa kweli na mshahara.
Wewe vipi?
Nilikuwa namzingua tu. Ila wanangu. Mwanangu kuna mazingira. Mwanangu mtaani kwangu pale.
Eh,
Ndio. Unajua pale mtaani kwangu nilipohamia hapo nyumba mpya.
ndio.
Mwanangu pale na jirani yangu. Yaani mwanangu jirani yangu mimi nashindwa kumuelewa.
Unajua sometime moja naweza natoka zangu huko nafika zangu pale, nataka niingie zangu ndani, nashangaa mtu kaja, cha jirani, jirani.
Ndio.
Wi.
Vipi? Anakuja pale eti oh, naomba chumvi.
Yaani subiri basi. Subiri basi kwanza. Wewe unajua unapoelekea naweza nikakuona namna gani vipi mwanangu ujue. Yaani kwa stori unazonipa uje mtoto kashaelekea kibla. Bado kuchukua kisu kuweka hapa.
Kumekucha.
Sasa unafeli wapi sasa?
Sasa sio kufeli wapi? Kuna siku mimi nimekaa naye mtoto, tumekaa kibarazani. Mimi namuuliza, maana kipindi kile ndo mimi mgeni mgeni pale.
Ndio umefika.
Namuuliza, jirani, hivi hapa nyumba mazingira ya hapa yapo vipi, masuala ya umeme, maji, nini? Tunaanza kuja kuniambia, oh, jirani, mimi mtu akupenda penda mambo ya ice cream, mambo ya kutoka.
Hii wewe mjomba.
Sasa mimi nakuja nabaki nashangaa. Hivi huyu anataka nini? Yaani unajua kabisa mtu anakuonesha kabisa yale mazingira yale.
Subiri. Wewe mwanangu kachukua maamuzi gani baada ya kukuambia vile?
Sasa mimi nichukue maamuzi gani? Mimi nabaki tuna
Hii
Tufanye hivi, tubadilishane vyumba.
mtu sehemu mtu umeenda mgeni uanze tu kukuta watu kwanza
Yaani wewe
wewe mwanangu
ukashobokea shobokea.
so wewe unafeli kitu kimoja.
wewe.
Sasa hapo ungemchukua tu ukaondoka naye.
Hiyo mengine mipira ya kumalizia, hiyo mipira ya kumalizia.
Jirani anakutaka wewe, rafiki yangu, jirani anakutaka.
Yaani hiyo kosi umeletwa hapa. Ukiweka hapa kituliza ukishusha mguuni golini.
Sasa unafeli wapi sasa tena kitonga?
Wewe mtoto anakuja mpaka nani hapo dakika ya mwisho hata wewe mwanangu nishakushusha kumbe.
Yaani mwanangu unafeli. Hi?
Enda ajita baharia baharia gani namna hiyo sasa?
Huyu jamaa yaani sehemu zipo
Basi
Mimi nishakukataa, so basi mimi nishakukataa.
kibao za bado unampeleka mnaenda kula zenu poni.
basi subirini. Mimi naomba mnishauri, wewe mnishauri, mimi nifanyaje sasa?
Mimi sio kukushauri. Yaani hapo unamaliza 100 kwa 100. Nikushauri nini?
Sikiliza. Mfuate jirani, mwambie jirani, mimi nakupenda.
Wewe vipi bwana?
Yes, kataka kutoka. Mtoe out, nunulia ice cream, mwelekeze ukweli.
Yeah.
Sasa unafeli wapi?
Huyo kuna haja ya ukweli, huyo
Kama vipi akija kuomba chumvi siku nyingine mwambie ingia ndani njoo uchukue.
Wewe mwambie ingia, haya chumvi ipo ndani, ingia ndani uchukue chumvi. Sasa unafeli wapi?
Hata na mimi mjinga eh.
Wewe hadi muda huo umeshaonekana kwamba wewe ni mjinga.
wewe sasa atakuona, kashakuona kwamba wewe mjinga.
Ila wanangu nini ujue? Mimi ngoja niende huko kwa sababu niende huko.
Sisi tunataka ushahidi, sikiliza, sisi tunataka uje kutuonyesha kabisa ushahidi, sio uje kutuambia tu kwa
Hicho ndio kitu cha
Maana tunakujua uko
maneno.
msingi.
muongo. Oh, chai nishamaliza.
Yaani sio ushahidi, yaani mimi nikienda kule sasa hivi naenda namaliza, ngoja mimi niwaache
Hataki.
Wewe
hawa.
Baridi, baridi.
Ngoja mimi niende hapo.
picha, unajua unapiga picha nini?
Fresh.
Baridi mimi ndio naenda huko nakumaliza kabisa.
Baridi.
Haina noma.
Nyewe subirini, mimi naenda huko huko hapo.
Yaani mwamba ujue kazubaa sana, mimi nashindwa kumuelewa.
Bia. Mimi mwanangu nyewe subirini.
Wewe ni kabisa demu, yani kaja geto kabisa unakaa unamchekea.
Ndio maana nikwambiaje tubadilishane vyumba.
Ona kina pale kule.
Mwamba huyu ni wapi?
Mimi nenda kwake hadi kwangu.
Mbona kama kazubaa?
Ah.
Yaani ingekuwa Mnyamwezi kama mimi. Yaani sasa nishapiga pasi zangu afu nishaondoka zangu.
Wewe unajua mimi jinsi nilivyo.
Yaani mwamba huyu.
Jirani yangu mambo vipi?
Poa.
Mzima lakini?
Mimi nipo poa kama unavyoniona hapa.
Kweli naona thamani maana nimekutoa ndani hapo mara moja.
Ndio.
Mimi nilikuwa na safari zangu hapa nataka nitoke. Nisamehe kama nitakuwa nakukera.
Hamna shida, niambie tu.
Sasa yote kwa yote, mimi na ujumbe wangu nataka nikufikishie. Sijui utakuwa upo tayari.
Hapa mimi nipo tayari, wewe niambie lolote lile, nakusikiliza.
Nashukuru kwa hilo. Ila unajua sisi ni wanaume na binadamu tumeumbwa kutamani. Binadamu tumeumbwa na matamanio. Hapo isitoshe mimi ni wa kiume, wewe wa kike. Sasa itakuwa mbaya zaidi mtu una jambo lako unashindwa kuliongea, utakuja kuonekana wewe mtu tofauti kwa mtu fulani ama katika jamii. Yaani mimi nisiongee maneno mengi sana, ila jirani yangu mimi nimetokea kukupenda.
Mimi nilikuwa nakuchukulia tu kama kaka ujue. Sasa unanipendaje? Yaani umenipenda yani kivipi? Yaani sijakuelewa hapo. Sababu mimi nilikuwa nakuchukulia kama kaka yangu.
Ulikuwa unanichukulia mimi kama kaka yako?
Sasa sijaelewa hiyo kwamba unanipenda vipi?
Hamna, unajua jirani yangu, kama mimi naongea hivi labda kama mimi nina tamaa au vipi, ila tu mtu tu unakuwa umekaa muda mrefu na mtu afu unahisia naye, bora tu uongee tu ukweli. Yaani kifupi mimi nahitaji tuwe wapenzi mimi na wewe, tuwe kama tuingie kama mahusiano.
Makubwa. Yaani mimi ningekwambia tu ukweli kaka. Kuja kwako kuomba chumvi, yaani ndio ndivyo, yaani jinsi ndivyo. Alafu mimi nilikuwa nakuheshimu sana na kuchukulia tu kama kaka yangu vile. Sasa unavyoniambia unanipenda au sijui unataka mahusiano na mimi, Kuelewi?
Yaani kote kule jirani yangu kuomba chumvi kwangu, mazoea yale yote kwamba ulikopo haupo hivyo na mimi.
Hapana, mimi ndo nilivyo. Yaani mimi hapo unavyoona ndo nilivyo yani. Hapo nilikuwa nakuheshimu kweli na kuchukulia kama kakaangu. Kama maisha kama unaanza kuleta tena mambo ya mapenzi yako, mimi sipata huko.
Hamna, ila lakini na mimi pia ni binadamu, najua na mimi pia ni mwanaume. Hata na mimi pia napenda. Sasa jirani.
Hapana bwana, mimi sijai kufikiria hivyo, nakuheshimu. Haya, mimi naondoka bwana. Nakuchukulia kakaangu. Sasa unaleta mambo ya kupendana tena.
Ya leo haya makubwa. Sasa mtu yani mtu kuja kote kuomba chumvi kule nyumbani, mitego yote ile hapo eti unakuja kumwambia. Kwa binadamu wa tofauti. Sasa kuonyesha ananipenda kabisa, mtu anaonyesha kabisa ananitaka huyu hapa huyu. Eti leo ananikataa eti. Wale mmoja muda mwingine naye kufuatafuata maneno ya watu. Kama washikaji wamenipanga fresh tu kapa kampangilie yule atakuwa anakutaka. Sasa mimi tena ndio kapi sura yangu tu.